Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa niaba ya group number 1, kichwa cha habari ni madhara ya kuingia au kuishi kwenye mahusiano kabla ya ndoa. Madhara ya kwanza kabisa tumeona ni kutenda dhambi, dhambi hasa ya uzinifu, dhambi ya uzinzi. Sababu kama mtakuwa mnakaa pamoja mnaishi maisha ya ndoa wakati nyewe sio wanandoa, mtakuwa mnavunja amri ya sita. Madhara ya pili ni kujiweka mbali na Mungu. Kwa namna gani? Umeona umeshatenda, tunajua kabisa kwa mfano katika misa, ili tuweze kukomunika au kushiriki Ekaristi Takatifu, lazima tuwe na moyo safi, tumejiandaa. So hivyo kama umetenda dhambi tayari ni kikwazo, utashindwa kuwa karibu na Mungu. Sawa. Madhara ya tatu ni kutoshiriki masakramenti. Maanake itaingia pia kama kwenye pointi ya pili hapo. Lakini tumeona kama mtaishi mahusiano pasipo ndoa, huenda mtazaa watoto, si ndio? Itakuwa ni changamoto wale watoto kupata masakramenti. Madhara ya nne ni kuzaa nje ya ndoa. Kwa kama mtaishi mahusiano pasipo ndoa, mtajikuta mmeweza kupata watoto. Madhara ya tano ni kukosa baraka za kimungu. Lakini madhara ya sita ni tumeona ni chuki baina ya familia au watu. Kumbuka mnaishi pasipo sakramenti. Unajua sakramenti ya ndoa ni kifo ndio kinawatenganisha. So kama mtaamua kuishi pamoja pasipo ndoa, kuachana ni swala la kugusa, si ndio? Ehe, kwa kama umetoka kwenye familia yako na familia ya upande wa pili mmeachana, tayari hapo kuna kutokuelewana baina ya hizo familia au baina yako wewe na huyo mlioko mna uhusiano naye. Madhara ya saba ni kukosa amani ya moyo, si ndio? Umeachana na mtu, huna amani na huyo mtu, au amekuumiza, alikuahidi kwamba tutafunga ndoa, haja, ndio? Sawa. Madhara ya nane ni changamoto, ni chanzo cha magonjwa. Ndio. Maanake mtu ambaye hamna sakramenti ya ndoa ni rahisi leo yupo kwa Teresia, kesho kwa Maria, si ndio? Au Maria leo yupo kwa John, kesho kwa Joseph. Kwa hiyo ni chanzo cha magonjwa, hasa magonjwa ya zinaa kama ukimwi, si ndio? Lakini pia msongo wa mawazo, stress. Madhara ya tisa ni upotevu wa muda. Mtu amekuahidi, mmehusiana kabla ya ndoa, amepotea. Kwa hiyo inabidi uanze tena upya. Kwa hiyo unakuwa umepoteza muda hapo. Na madhara ya 10 na ya mwisho ni ukosefu wa malezi bora kwa watoto na maadili. Mmekuwa na mahusiano yasiyo halali, mmejikuta mmepata watoto, mmeachana. Kwa hiyo kama ni mama ametelekezewa wale watoto, atashindwa kuwalea, ndio? Au kama ni ndoa au masingomaza, au kama ni mama ameondoka amemwachia baba watoto, tayari kuna changamoto ya malezi hapo. Asante. Grupu la pili.
Kristo. Madhara ya kuingia kwenye mahusiano kabla ya ndoa. Madhara mojawapo ni uzinzi, kwa maana kwamba watu ambao wanakuwa hawajaingia kwenye ndoa wanakuwa wanafanya uzinzi, kwamba wanakuwa wanazini, wanakuwa hawajapata kibali mbele za Mungu kwamba hawa ni wanandoa. Kwa maana hiyo, wanapokuwa kwenye mahusiano wanakuwa katika hali ya uzinzi au katika hali ya kuzini. Madhara ya pili ni utoaji wa mimba au kukwepa majukumu ya kifamilia. Watu ambao wanakuwa wako katika mahusiano mara nyingi huwa wanakuwa hawako tayari kupata watoto. Kwa maana hiyo hawako tayari kupokea familia.
Lakini mtu unapokuwa katika ndoa, maana yake kwamba ndoa tayari ni familia. Ndoa inahusisha baba, mama na watoto. Kwa maana hiyo, watu wanapoingia kwenye ndoa inakuwa sio rahisi wao kujiingiza katika masuala haya ya utoaji mimba, kwa sababu ndoa ni familia na inahusisha watoto. Madhara mengine ni magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa kwa maana ya kwamba hawa watu ambao wanakuwa hapo katika mahusiano mara nyingi wanakuwa wako huru, kwamba kwa upande wa mwanaume anakuwa yuko huru hata kutoka nje ya mahusiano kwenda katika mahusiano mengine, na hata pia katika upande wa mwanamke naye anakuwa yuko huru kutoka katika mahusiano na kwenda nje ya mahusiano, kwa maana ya kutembea na mtu mwingine. Kwa maana hiyo, lakini kwa wale ambao wameingia kwenye ndoa tayari wanakuwa wanafungwa na kiapo, kwa maana kwamba inakuwa sio, yani anafungwa na kiapo kwamba inakuwa sio rahisi yeye kutoka nje ya ndoa, kwa maana hata kama akitoka nje ya ndoa tayari ni uzinifu. Na pointi ya nne inasema kwamba kupata watoto wasiowatarajia. Tunajua mara nyingi tunapokuwa katika mahusiano huwa mara nyingi watu wanakuwa hawajajipanga. Kwa maana hiyo kwamba wanapokuwa kwenye mahusiano ni rahisi hata kupata watoto wasiowatarajia. Pointi ya tano inasema kwamba kupotezeana muda baada ya mahusiano kuvunjika. Watu ambao wanakuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu pasipo kufunga ndoa, inapotokea haya mahusiano yameingia dosari au yamevunjika, maana yake kwamba mnakuwa mmepotezeana muda na pia mnapeana changamoto ya kuingia tena katika mahusiano mengine. Na swala la mwisho ni swala la ukatili, kwa maana kwamba mnapokuwa katika mahusiano kwa muda mrefu kabla ya ndoa, inapotokea kwamba let's say mmoja akamsaliti mwenzie, inakuwa ni rahisi kutokea ukatili wa kijinsia. Sana sana hii inawahusu wanawake, kwamba inapotokea labda mwanamke amemsaliti mwanaume, mwanaume anakuwa na wanaume wengi wanakuwa katika hali ya hasira ambayo wanapelekea kufanya ukatili mkubwa kwa wanawake. Kristo. Na hizo ndio zilikuwa pointi zetu.
Mapendo, akamkazia macho, akampenda, ndio hapo tunapoanzia. Madhara ya kuingia kwenye mahusiano kabla ndoa ziko dondoo 11 hivi. Tuanza dondoo ya kwanza, sema kukosa baadhi ya sakramenti na huduma za kikanisa. Kwa moja kwa moja unapoingia kwenye mahusiano ambao si rasmi, si sahihi, unakosa sakramenti za kikanisa ambao ni milango ya baraka. Ya pili nasema kuna asilimia kubwa ya kutengeneza familia isiyo na upendo. Maana yake ni kwamba mnapoingia kwenye mahusiano ambayo hayana misingi ya imani katika imani yako kuitetea, kuna asilimia kubwa kutengeneza familia ambayo haina upendo. Kutakuwa na mikwaruzo kwaruzo ya hapa na hapa. Mnapokuwa hamna yani kwamba kile kinachowabana, kunakuwa kuna free wa mtu kuzungumza jambo lolote au kusema ah, bwana mtu mwenyewe mimi sijamuoa bwana, mtu mwenyewe mimi naishi naye tu. Kwa hiyo kiasi kwamba kunakuwa kuna urahisi wa kuweza kutengana na familia inakosa amani kwa kutokuwa na kile ambacho tunakiogopa. Tunapokuwa tunakuwa tumefanya madhabahuni swala la maagano haya, kunakuwa kuna hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunapokuwa na hatufanya maagano, kunakuwa na kutokuwa na upendo na familia. Tatu, nasema tunajiweka mbali na Mwenyezi Mungu, maana tunakuwa tumetengeneza mahusiano ambayo Mwenyezi Mungu Hayabariki, hayana baraka. Tunapokuwa mbali na Mwenyezi Mungu, kunakuwa shetani anakuwa yuko mbele yetu, na mara nyingi shetani ni mtu ambaye anapenda kutupeleka kwenye vitu vizuri vya kusahaulisha kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo inatupa nafasi hiyo. Namba 4, nafasi kubwa ya kuteteleka kiimani. Tunapokuwa kwenye mahusiano, yamkini labda katika mahusiano hiyo ambayo upo, labda huyo si Mkatoliki, labda ana imani tofauti. Kwa nafasi aliyokuwa nayo anaweza kukushawishi wewe ukaweza kupoteza imani yako, ukashindwa kutetea imani. Na huwa tunazungumzia hapa kwamba imani lazima uitetee na uilinde. Sasa unapoingia kwenye mahusiano kwa kutengeneza tu kutumia tu hii nafasi fulani, unaweza ukashindwa kutetea imani yako. Tukasema na lingine kusema kukatisha malengo. Tunapokuwa tunatamani kwamba unapokuwa mtoto unatamani kufanya jambo fulani, unapokuwa uko shule unasema nitakuwa kitu fulani, unatamani kwamba nitengeneze kitu fulani. Lakini kumbe unapoingia kwenye mahusiano ambayo sasa yanakupa changamoto kwamba je, nifunge naye ndoa au usifunge naye ndoa, unakuta muda mwingi unapoteza muda kufikiria ndoa kuliko kutengeneza maisha yako. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya yale malengo ambayo umejiwekea kuweza kuyapoteza. Namba 6, kujifungia milango ya baraka. Namba 7, inapunguza uwezo wa kujiamini kwenye kanisa na kwa jamii. Inapunguza uwezo wa kujiamini vipi? Ni kwamba kanisa ina nafasi mbalimbali ambazo zimetuwekea sisi kama waamini katika kanisa. Kuna semina, kuna warsha mbalimbali. Baada ya hayo unakuta kunakuwa kuna nafasi ya kuweza kufanya kitubio, kuna nafasi ya kuweza kushiriki ibada ya misa takatifu. Lakini kama wewe umeingia katika mahusiano ambayo yana migogoro, kuna vitu vitakuwa vinakunyima nafasi. Mfano, unaambiwa wewe kwenye kitubio, wewe tayari uko kwenye mahusiano ambayo yana changamoto, na kitubio ni kwamba ukikwenda kwenye kitubio ni pale unamwachia Kristo mizigo yako, alafu unaondoka ukiwa mwepesi. Lakini je, unajiuliza, nimeacha mzigo hapa na kwenda nyumbani, hiyo mizigo nyumbani ipo au haipo? Unakuta unafika nyumbani hiyo mizigo bado unayo. Kwa hiyo inakunyima nafasi ya kuingia kwenye kipindi cha kitubio kwa kuamini kwamba mizigo haujaishusha bado unayo. Na unakosa kujiamini, kutokujiamini. Unapokuwa kanisani, wenzako wanasimama kwenye benchi, wewe umekaa. Inatokea nafasi kwamba sasa unakosa kujiamini. Lakini kwa nini? Wewe mwenyewe umeingia kwenye mahusiano ambayo hayakuwa sahihi. Nafasi ya nane tusema kusababisha uuaji, utoaji mimba. Huo kifupi ni uuaji. Ina maana kwamba unapokuwa umeingia kwenye mahusiano ambayo si rasmi, kuna nafasi kubwa ya kushiriki kuwa wewe ni muuaji namba moja. Ni maana kwamba wewe utakuwa na mwenzako anakuambia mimi nina mimba, utasema mimi sina malengo naye. Kama sina malengo naye, sasa nafanyaje? Utakuwa wewe ni mshawishi wa kwanza kusema twende tukatoe. Tayari wewe unakuwa umeshiriki ile dhambi ya uuaji. Japokuwa kule hospitali sijui si kwa nani, si kwa Dr. Pharmacy nani, ataenda mama atatoa dawa, atasikia atakupa, si utatoa ushauri gani, utakwenda kwa rafiki yako, bwana mimi nimepata janga hili, nifanye jambo gani? Kwa hiyo utaendelea kushiriki na yule ambaye alishiriki kueleza kwamba nenda dukani kuna dawa hii, kuna dawa hii, utakuwa umeshiriki na uuaji. Kwa hiyo unakuwa na dhambi ya uuaji. Kwa hiyo kuingia kwenye mahusiano pasipokuwa na sakramenti ya ndoa, unakuwa una nafasi kubwa ya kushiriki uuaji. Na swala lingine nisema namba 9, kuwa na watoto wasio na baraka. Tunaamini kwamba watoto ni zawadi, na watoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutujalia. Lakini mwisho wa siku sasa wale watoto kutokana na sisi tunakuwa tuna mikwaruzano ya kutokuwa na uelewano, tutakosa hapo baraka. Mtoto atakosa baraka, na baraka yamkini mtoto huyo angelewa katika mazingira mema, mazingira ya upendo, angeweza kuwa padre, angeweza kuwa sister, angeweza kuwa katekista. Kwa hiyo tunapunguza miito katika kanisa kwa kuingia katika mahusiano ambayo sio rasmi. Nyingine tunasema kutengeneza watoto yatima, au tunasema watoto wa mitaani. Hii ina nafasi pana zaidi. Wiki iliyopita Jumamosi kama leo niliweza kushiriki kama mwenyekiti wa dekania ya vijana Kwenye parokia ya Mwanagati Mtakatifu Veronica, lakini tulikwenda kufanya matendo ya huruma kwenye kituo kinaitwa Valentino Children's Home kiko kule Buza. Tulipokaa pale, tuliposikia zile mada, kile kituo ni cha Anglikana, kipo chini ya Maanglikana na masista. Kuna watoto kama 37 hivi, lakini unakuta age yao ni age ya watoto wa miaka 5, 6, 7, 8. Lakini kikubwa nilichokuwa naambiwa pale ni kwamba ni mahusiano yamechangia pale watoto kufika pale. Unakuta watoto nyumbani hakuna amani, baba na mama ni wagomvi, baba na mama hakuna maelewano, kiasi kwamba unakuta mimi naingia kwenye mahusiano tayari yule mke labda ana mtoto, kiasi kwamba yule mtoto anakuja halelewi mazingira mazuri na yule baba. Imefikia kipindi kuna watoto wengine wameanza kuingiliwa kinyume cha maumbile, watoto wamebakwa. Lakini kuingilia chanzo ni mahusiano. Watu waliingia katika mahusiano ambayo yalikuwa si rasmi, mahusiano ambayo yalikuwa halali kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya kupoteza watoto yatima ambao kwenye vituo vya watoto yatima ni sisi ambao tunaingia kwenye mahusiano ambayo hayana baraka, tunakuwa hatuna hofu ya Mungu. Tunapotokea tu mafarakano tunasema mimi bwana, mimi nachukua begi langu. Mara nyingi tunasema wewe usikuja na begi lako tu sepa tu. Kwa hiyo unakuta tuna nafasi kubwa kwamba mimi si huyu mwenyewe, mimi nilikuwa ikoje. Na kitu kingine ilionekana kwamba wadada tunakuwa na nafasi kubwa ya ile mihemko ya miili. Leo nimetembea na Sanga, kesho nimetembea na Chacha, kesho kutwa na Elini. Napokuja kupata ile mimba siwezi kujua ile mimba ya nani. Sasa mwisho wa siku nakuwa na gari kliniki tatu, nitaangalia yule ambaye mwenye uwezo kidogo, nikijua yule pale nitapata pale sabuni, pale nitapata chai, pale nitapata kiasi fulani. Kwa hiyo unakuwa mtoto unakuwa katika mazingira magumu. Mtoto anakuwa katika mazingira magumu kwa kutokana na wewe ana kadi tatu, lakini mwisho wa siku wale wote wakija kujua wanakimbia. Wakishakimbia na wewe sasa unakuta uwezo huna, mtoto anachukuliwa kituo cha watoto yatima, wakati mtoto yule si yatima, wazazi wapo hai na wanaishi, lakini kwamba amekosa malezi. Nyingine inasema kwamba inakuwa uaminifu wa vijana, inakuwa ngumu vijana kupata sakramenti ya ndoa. Nadhani tumeshirikishana hayo kwenye grupu letu,